Sina mashaka na hapa niwapongeze sana walimu ambao wamewaivisha mkaiva mkafikia hatua hii. Kwa hiyo tunapenda kuiona sasa tofauti kabla ya mafunzo na baada ya mafunzo. Zile mbinu za medani tuzione dhahiri kwa macho. Wageni waalikwa, serikali imeendelea kuboresha maslahi ya maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama, hususan kwa leo tunazungumzia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na tunaona kwamba kama ilivyoelezwa hapa na Kamishna wa Utawala na Fedha, awali wanafunzi walikuwa wanakatwa kwa uzalendo wao, wanakubali kukatwa malipo ili waweze kujifunza. Kwa sasa askari, naamini na ninafahamu, bahati nzuri ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu, kwa hiyo ninajua habari ya kuchangia posho, kutoa posho yako wewe ukagharamie mafunzo, hiyo ishakuwa historia na tumeshasahau. Tunachoangalia sasa ni namna gani ya kuboresha mafunzo ili yafanyike kwa ufanisi na tija iweze kupatikana kwa ukubwa wake. Serikali imeendelea kuboresha maslahi kama nilivyowaambia. Leo tumezungumzia sana maslahi kwa askari wanapokuwa mafunzoni, lakini niwaambie kwamba mkuu wa Jeshi la Zimamoto kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi wa wizara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri wetu anafanya jitihada za kila namna, na sasa tuko kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba pamoja na mafunzo lakini zile posho zetu tunazipata kwa mujibu wa sheria. Kwa chuo chetu tumetengewa fedha bilioni 1.5. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tumezieleza za miundombinu, tayari fedha ipo, michoro imeshakamilika, na namshukuru Mwenyezi Mungu nilifika kabla ya hafla hii nikatembelea maeneo yote. Kwa hiyo ninaamini kabisa sasa fedha inakwenda kutoka na tunaanza utekelezaji. Pamoja na jitihada za serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu, pia tutambue kwamba nasi tuna jukumu kubwa la kuwajibika kwa uaminifu na uadilifu wa kuwatumikia wananchi pamoja na taifa kwa ujumla.